Hi there, karibu sana. Thank you very much for watching Deliverance TV. This is another exciting episode of Youth Care Unit, YCU, your favorite show of the week. My name is Sasam, and today in studio I've got a very talented group. Wanajiita Verse Master, wazito. Hawa watu wanafanya poetry, wanafanya drama, wanafanya tu kila kitu manze, na talent zipo kwa hii Kenya yetu. Wazito, mambo vipi?
Mambo sadakta.
Karibuni, karibuni. Maybe tuanze na mtu wangu hapo hivi, utuambie wewe ni nani, jina.
Kwa majina ni Robert Kaindi.
Robert. Aha.
Yeah.
Wewe ni wa Verse Masters.
Verse A, Verse Masters.
Aha.
Yeah.
Wewe ni noma, tuko na mzito mwingine hapa.
Mimi naitwa Geoffrey Macharia.
Aha. Wewe ni the youngest master kwa hii group, eh?
Ni the youngest master.
Unajisikiaje? Uliingiaje kwa hii group?
Mimi nilianza nikiwa kijana mdogo. Walikuwa walimu wetu wa Sunday school. Walikuwa wanatufunza drama. Sasa wakakuja kutufunza siku moja.
Aha.
Kukakosekana baba kwa play.
Sasa ikabidi kuwe baba.
Wakanifanya baba.
Na kufanya baba cha nguvu. Ni noma.
Allan Wanyonyi, Verse Masters.
Verse Master Allan inamaanisha nini?
Verse Masters inamaanisha si hufanya verses, choral verses, na ziko na poetic structure, ziko na rhyming words.
Aha.
Sasa kuna mahali tulizichapa, tukazichapa, tukazichapa, watu wakakuwa nyi watu mna rhyme nyi watu mna rhyme sana, yani mna hiyo flow, tunatesa kutesa, ikifika ni verse na tuko poa na verse kabisa.
Mnatesa. Aha.
So tukaona kuna venye tumekuwa master wa verse, tukaamua kujiita Verse Masters.
Verse Masters.
Aha. Tutakuwa tunasikia hizo ma masters kwenye
Lazima tuwapatie our quality.
Lazima utasikia hizo master.
Lazima tusikie. Kaindi, experience imekuwaje kwa Verse Master?
Ndio.
Ni nini mmekuwa mki go through? How has been the experience since mform hii group? By the way, hii group mliform when?
Ni tena ni tu wote.
Tulikutana kitu like 2005 tukiwa watoi.
Huko
Maybe tuanze hapo, mlipatanaje?
Tuko watu wadogo, very young kids. And then kwa PCA.
From the hood huko.
Sasa PCA kuna kuwaga na hii stuff ya watoto wadogo wanafunzwa drama, solo verse, set piece, PCA Thindigua.
Ni PC ya wapi kwanza? Aha.
Hii stuff yenye watoto wanafunzwa set piece, solo verses, drama, singing game. Sasa sisi si tu kumake up kwa singing game na kwa set piece. Sisi tulimake up kwa drama na solo verse.
Aha.
So kuanzia hapo hivyo hiyo stuff ikatuingia ndani yetu. Anything that you are being taught huku tukiwa watoi hadi saa hii naweza recite yote. So ilikuwa tu kitu tamu.
Memory.
Mama tuseme gani hapo.
Yeah, ni kaa venye huyu tu amesema. Kaa venye sisi tulikuwa mwalimu wake wa drama, tukamchukua tukamweka kuja kwa drama.
Pia sisi tulikuwa
Pia sisi tukiwa watoto kuna mwalimu alikuwa anakuja kufunza drama na alituchukua tu venye tu tulimchukua akatuambia ingiani kwa drama, nyinyi mnaweza fanya drama but hatukukaa na mtaki kuparticipate kwa vitu zingine, fanyeni drama.
watoi.
Kuingia kwa drama tukaua drama, kuua drama. Kila mwaka tuna win. Zinakuanga annual competition.
Aha.
PCA Thindigua ama the whole Kenya PCAs kuna annual competitions.
And for now to those years tulikuwa tunafunzwa.
Aha.
Na sasa kwa sasa hii tuna direct sa drama. Kama vile hapo hivi kijana wetu imesema, tulimtoa akiwa mtoto mdogo. Tukafunza yeye, tukamweka, tukaputia drama thing ndani yake hadi saa hii. So for now he's training to be a script writer. And still some, let me say 1 year to come atakuwa director.
Atakuwa mnoma.
Tumwachie sasa, tumwachie hapo.
Atakuwa hiyo level.
Tuko sasa tukue ma senior directors.
Aha. So Allan, watu wenye mlikuwa nao kwa hiyo group mkiwa wa KD, bado wapo huwa mnaonana ama mmebaki watu less kwa hiyo group?
It's so good.
How has it been?
Yeah, actually tulianza tukiwa watu wengi sana. Juu tulikuwa tunafanya drama tukiwa watoto, tulikuwa wengi.
Aha.
Unajua venye tulikuwa wengi.
Yeah.
Alafu drama ni kitu interesting. Lakini venye sisi tulifika a certain age, teen age sasa, tukaingia kwa 13, 14, tukaamua kuchukulia drama seriously. Kwa sababu tuliona already sisi ni tuko 14 years na tunaanza kuinvitiwa kwa events, social events, graduations, tuna perform.
Aha.
Msana tupatie katibu. Katoke ndio wanasema acheni ni wathank, mmefanya kitu poa.
Venye tulicheki hivyo tukaona hii ni talent, tukaona cha tuchukulie kitu si serious kabisa.
Serious.
So tukaipick up kutoka hapo. Of course kuna watu wali drop kwa sababu kuna wengine walikuwa wanafanya tu juu ya fun.
Yeah.
Si tunaifanya juu ni passion yetu, tuna passion in drama.
Your passion.
So si tumeamua kujidrive na drama mpaka mahali tutafika.
Wow.
Wengine wali drop wakaanza kazi zingine nini vitu kaa hizo. Yeah.
Yeah, from Kaindi, from the drama, of course najua Young Master hapo ndio simulizi. From kutoka kwa drama, sasa mkakuja mkaingilia hizi vitu zingine, sasa nasikia mpaka mnafanya mangoma, raps, nini nini. Ilifikaje sasa mkaona mnaweza ongeza hizi ingredients zote?
Unajua Verse Masters in every song or ama tuseme in everything lazima kuna verse.
Every art performance.
So sasa ilifika place sasa tukasema let's do this thing. Hizi our verses sasa kwa speed. Kuchapa chapa tukaona aya inaweza kuwa kama rap. Ndio sasa hapo ndio sasa beshte yangu akasema let me do this stuff kama rap. Let me try.
Alan.
Mimi sasa nikampatia chorus.
Nimeanza hiyo kitu ya kurap.
Sasa yeye sasa anachapa hizo, now he performs the verse kwa haraka na mimi sasa nampatia chorus.
Bas, tufanye hivi Kaindi.
Kukuja kumbe
Sasa hivi unajua tuko hapa. Hebu tuanze venye mlianzia, venye ulimpatia hiyo chorus akakupatia hiyo verse, tuende kazi.
Kama hata for instance kuna verse fulani inaitwa Makinika.
Makinika.
Hii sasa tunaongea more about watu wa Central, unajua hii Kapombe nini?
Yeah, imetesa huko.
Yeah. So inaenda makinika kwa makini kwenye maskani ya maskini.
Twende.
Hapo hiyo ukasikiza wewe mwenyewe. So it's like makini.
Nataka tuende kazi baba, nataka tuisikie.
Mimi kiwimbo ama
Yeah, kiwimbo baba. Hiyo chorus, patie verse.
Mimi na chorus ndio verse. Is the one to do the verse, yeah.
Sawa, twende. Sawa, twende.
Mimi wa chorus eh.
Aha, twende.
Mkono mmoja juu ya hewa na nduru nazo zikam kukam kukam. Mkono mmoja juu ya hewa na nduru nazo zikam kukam. Yeah.
Makinika kwa makini kwenye maskani ya maskini, takasika kwa mlio wa kilio cha Wakenya. Sisi ni makasisi wenye ufanisi wa taasisi, sisi ni stadi wa miadi ya miradi ya faridi ya kufaidi.
Sisi
Tumekuja na ramani ya amani ndani ya fani ya imani.
ya imani. Yeah.
Yeah. Aha.
Mkono moja juu ya hewa na nduru nazo zikam kukam kukam.
The earth.
Young Master Connect.
Mkono mmoja juu ya hewa na nduru nazo zikam.
Ya, marapa wengi huniita disaster, juu kwa mic mi hutema na wapiga madasta, kimilitari naingia lifestyle ya gangster, chapa gido kwenye kaki we nipate maafter, yeah.
Mkono moja juu ya hewa na nduru nazo zikam kukam kukam. Mkono mmoja juu ya hewa na nduru nazo zikam kukam.
Kukam kukam.
Yeah.
Yo, yo, yo.
Yeah, yeah.
Nimeshinda niingilie wapi?
Ah.
Alan, ni challenges gani zenye mlikuwa mkipatana nazo kwa group?
Challenges ni mob, especially wakati umeanza kurecogniziwa. Unajua mkiwa watoto na bado mkigrow into drama kuna recognition kubwa kaa sahi. So sahi wewe uko recognized, sahi tunajiita Verse Masters, sahi sisi ni kaa brand.
Aha.
Lakini unapata alafu ni kama tumechukulia kitu kama full job kwa sasa tumechukulia ni kitu yenye si ufanya ituanie kitu.
Inalipa.
Sasa unapata kuna wazee wamekujua, wanakurecognize, wanakutambua, lakini still wanataka wafanyie kitu bure,
Ati
Aha, hataki kulipa, hataki kulipa.
wafanyie free, hataki kulipa.
Aha.
Mnaweza enda mahali mnaelimisha watu, mtu anakuita uelimisha watu lakini hakupati chochote.
Manze.
So hizo ni challenges. Challenges zingine ni kustick pamoja, kwa sababu hatuishi pamoja si wote, kila mtu anaishi mbali. So coordination, unajua kama ni artist mmoja musician anaamka anajua kwenye ataenda, anajua nitaenda wapi, lakini kucoordinate sasa kwenye tumejicoordinate tukakuja kwa hii show leo,
Yeah, so
Bala.
ime take phone calls nini, so hizo ni challenges. Unaweza call msee akuambia leo niko busy, asiwezi fika show. Unaweza call mtu akuambia niko msick nini, unaona inakuwa challenge, mna feel mko down, lakini tu mna
Mnang'ang'ana.
challenges ni kibao, kibao.
But kuna venye mnajaribu kupigana nazo. Aha. Young Master.
Ama saa zingine mkitaka kuperformia wasee, tuseme wako kwa ka crowd, ukienda kuwauliza wanakataa,
Aha.
Hawataki uperform.
Ama anasema watakuita wakiboeka.
Ni venye wajui quality yenye, wenye wajui quality ile yenye manze.
Ndio wanakuita ukiboeka ama time yenye wanakula ndio wanakuita.
Ati manze.
Ah, hiyo ni mbaya baba.
Ni challenges.
Young Master. Hapo umeteta.
Ni challenge.
Hiyo ni noma.
Manze msee anaita wanakula ni sasa mnadua kwa show yenyu. Wewe kwa njaa za kwako, wao wanakula tu. Ni challenge tu.
Yeah, ni challenge.
That's a challenge.
Yeah, Young Master, experience yako imekuwaje kwa hii group since ujoin ukuwa mkidi mpaka sasa hivi kwenye umefika, unajisikiaje? Ni event gani umeenda ukabambika ukajua tu hii yenyewe hata mimi nimejisikia?
Ami kuna events nyingi tumeenda. Kuna behind the scenes ya manifesto tulienda, na kuna ingine tuliperformia anaitwa aje, Governor William Kabogo.
Huyu Governor William Kabogo, yeah.
Umekutana naye hivi?
Na nikamsalimia.
Ai, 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 ai. Wewe jamaa una bahati wewe.
Nilimsalimia.
Wewe unajisikiaje ukipata kwa hizo opportunities na ukipata na mabesto wako wewe unawaambiaje?
Nawaambianga talanta ni kitu mzuri sana.
Talanta. Na talanta inalipa.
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 Naona venye umedunga.
Unajua God alikuwa na purpose kubwa sana akiweka talent kwa mtu. Kila mtu mwenye kwa hii world ako na talent. Shida huwa ni kuidentify talent yako.
Hiyo tu.
Na kuna place kwa Bible inasema, hata kama sijui ni wapi, lakini inasemanga with your talents you will serve the kings.
You'll serve even the kings.
You will serve even kings.
Yeah. Na tumeserve.
Kwa sababu we have served kings.
Tumeserve. We serve the king.
Umepatana na akina nani? Bibi, unaweza tuambia watu wenye umepatana nao, people.
It was on 2012 date 2012 date 10, it was on Friday, August.
Mpaka wewe unakumbuka.
Buda, Eish. Tumeenda State House, Ikulu. State House kwenyewe. We did show mbili huko hivyo State House. And my friend, we carried the day. Everybody was speaking. Those times tulikuwa tunajiita TCP, Thindigua Christ Performers. But sasa after kuendaenda, unajua sasa jina ikachange.
Inaitwa rebrand.
Of course man, Verse Masters.
Actually after tumeperform item ya kwanza, tulienda tukiwa na item mbili. Hatukuwa, tulikuwa tumeambiwa tutapatiwa item moja, lakini tulienda tukiwa na mbili in case wasio wakibambika na tunafanya tulete.
Utaitwa tena.
Kitu ilitu surprise ni ati after tu kufanya item ya kwanza, ule mwenye anaitwa Sam, anaitwa Sammy Louis,
Sammy Louis,
MC
state
MC, yeah.
official.
official MC wa state event, alibambika sana na mpaka akasema turudi tena.
Wa State House, yeah. Yeah. So you can imagine.
So yani hata kama kuna challenges, ukiona kitu kama happen sana.
Unasahau tu,
Kuna venye maybe tunaweza sikia item ya kwanza yenye mlifanya hata kama ni kidogo, hata sisi ndio tujue kubambisha Samirui hivi namna gani.
Karibu kwenye jiko.
Karibu kwenye jiko.
Twende kabisa.
Karibu kwenye jiko, karibu kwa vijiko, karibu ni mwaliko, karibu shika mwiko, maandalizi kihalisi, maamkuzi ya mzazi, upishi wenye ujuzi, upishi wenye ukuzi.
Maandalizi hiyo ilikuwa intro.
Nyi watu mko na kipaji. Nimeitikia sasa. Alan, tuseme tu umeenda place, umepatana na Mkidi venye tu mlipatana na Young Master hapo.
Young Master.
Huwa mnafanyaje? Nyinyi huwa mnarekrutaje? Ukiona tu huyo boy uone huyu jamaa anaweza rap but ni kaboy kadogo, wewe unamsaidiaje?
Stories za rapping, niende place
Si tu rap.
Acting.
kila kitu.
Yeah, any talent.
Nikienda place fulani nione mtoi ako na talent na siwezi mreach ati tukuange na yeye ati tunakutana kutana. Nimeenda tuseme place ya fani nikaona mtoi. Kwa mtoi after kufanya hiyo kitu, unajua si wa art huwa wanahitaji hiyo encouragement.
Yeah.
After hiyo kuperform unaenda unaambiwa mtoi, wewe uko na hata usishinde ukitafuta talent nyingine, this is your talent.
Talent.
Work on it na utafanya vitu Usiaiachilia hii talent yako.
Vitu big.
That's huyo mtu hiyo hataikusahau, atakuona. Lakini kama ni wa karibu na kwenye naishi, nitakuwa namtembelea tembelea, tunamuinvite kwa group, tunafanya show na yeye hata akiwa mdogo anafanya show, atakuja amegrow na ana join group. So sisi hata tukizeeka tukitoka tunawaacha tu hapo kwa group.
Yeah, kuna wenye mnaacha.
Kuna offsprings.
Young Master, nyika group sahii sasa najua umeingia group sahii, hata wewe naona umekuwa mzai. Huwa mnapatana wapi?
Sana sana
Huwa mnafanya maprako zenyu wapi na kiaje?
tunapatananga church ama home. Home kuna building huko juu.
Ndio, Manze.
Huko kwa roof.
Ni watu ni wa creative.
Piga kelele zetu huko hivyo.
Huko tu.
Yeah.
Na sasa ile official kukutana tumepatiwa chance Paradise Lost. So is it kwa Paradise Lost?
Paradise Lost ni wapi?
Paradise Lost is the iko on Kiambu Road, ukienda Kiambu Road. And actually is the largest picnic in Kenya. So tulienda kwa hiyo management yao tukawaambia we can offer free performance to your clients, to your visitors. Yaani sisi our idea ni ku have our customers wake. Let's say tumekuperformia wewe, tumebambika. And then sasa kuna show nyingine home. So unajua sasa as long as ulibambika utanipigia tu simu, "Hey Robert, where are you guys coming?" So hiyo idea ilikuwa hivyo. So mkitaka anybody mwenye anataka free performance atakuja Paradise Lost. Lakini sasa after hapo kutoka nje now we charge.
So management ya Paradise Lost wapate hiyo chance.
Yeah. Ili tupatie chance. Yeah. Tukue tunatrainia huko.
By the way, umekuwa na tuwatch, unaweza appreciate kwa kuwapatia chance ya kutumia.
Ni kamera gani hapa ilipo?
Tumia hii, tumia hii.
So mimi nasema Paradise Lost management through their manager Mogera, nasema ni asante for giving us that chance ya kuperform ya to give us the chance to be rehearsing in your place. It's a big place because maambassadors were ile place, and thank you.
I'm liking the energy in the studio, but we're taking a short break. When we come back, the Verse Masters and wakali na kuambia wanafanya mavasi mpaka wewe mwenyewe unapenda. We'll be back and we'll be doing more verses. Don't go too far.